Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali haya ya mwaka 23-24 wanafunzi 203 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa Bachelor Degree in Water Resources and Irrigation Engineering ya Chuo cha Maji. Nina heshima kuwahudhurisha mbele yako waliotajwa katika kitabu cha mahafali.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na bodi ya Chuo cha Maji, ninawatunuku Bachelor Degree in Water Resources and Irrigation Engineering ya Chuo cha Maji hao ambao majina yao yametajwa.
Tunakwenda kwenye tuzo za wadau kama alivyosema mkuu wa chuo, wapo kwa ajili ya kusapoti movement zote ambazo zinaendelea, na nitakwenda kuanza na EWURA, zawadi kwenda kwa water supply na water quality. Hawa na masanduku kabisa. Karibu EWURA.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa maji, EWURA ni wadau wakubwa kwenye hili eneo na hawa ndugu zetu ni moja ya mazao ambayo tunahitaji kweli kweli. Na mimi niwaambie wahitimu, na mimi ni mmoja wa wahitimu wa chuo cha maji. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa zawadi, tunawakilisha mkurugenzi wetu mkuu, ambapo best student kwenye water quality atapewa milioni 3, lakini pia atakabidhiwa laptop new brand kabisa HP hiyo laptop. Lakini pia kwenye water supply and sanitation engineering best student atapewa laptop na milioni 3. Asante sana.
Wow.
Tunatamani tupige nao picha mheshimiwa sana.
Tafadhali. Kisamo tena. Uso Kisamo. Huu water quality na water supply. Haya. Wanapiga picha. Kutoka EWURA. Injinia na wakabidhi.
Mheshimiwa, tutaomba wakimaliza waje watupe details za benki pale tuwaingizie kwenye account.
Unaweza kurudia tena hapo. Wakupe nini?
Watupatie details za bank account zao tuweze kuingizia kwenye, hataki waibiwe hapo.
No longolongo. Ndugu mwenyekiti wa bodi, nilipokea kwa furaha sana mwaliko wenu kwa ajili ya mahafali haya. Hivyo ni mtazamo wangu kuwa mmenipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali hii ya 48 kwa siku ya leo, ambapo muda mfupi ujao nitawatunuku jumla ya wahitimu 684 kuanzia ngazi ya cheti, yani Basic Technician NTA 4, cheti cha Technician Certificate NTA 5 na stashahada kwa maana diploma na shahada ya kwanza yani degree katika program zinazotolewa na chuo chetu cha maji na kwa idadi ya wahitimu kama ilivyoainishwa katika kitabu hichi cha mahafali ya leo. Nimefurahi kujionea mwenyewe kuwa chuo hiki kinaendelea kujipanga vizuri katika kutekeleza majukumu yake katika sekta ya maji na taifa letu kwa ujumla. Hongereni sana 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 sana. Ndugu mwenyekiti wa bodi, kwa niaba ya Wizara ya Maji nitumie fursa hii kukupongeza wewe binafsi pamoja na wajumbe wa bodi yako kwa kuendelea kutekeleza majukumu haya makubwa, kuwa washauri katika uendeshaji wa chuo hiki. Nina imani kuwa kubwa na nyie, na nina imani mtaendelea kuyatekeleza majukumu yenu kwa weledi uliotukuka kwa mustakabali wa chuo na taifa kwa ujumla. Vile vile naipongeza management ya chuo cha maji na wafanyakazi wote kwa ujumla kwa kazi nzuri mnaoifanya na mipango mizuri mlionayo yenye nia ya dhati ya kukiendeleza chuo hiki cha maji.
Mwenyekiti wa bodi, mnamo mwaka 2020-2021 niliwahi kualikwa hapa kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya chuo cha maji. Baada ya mahafali yale kuna mambo ambayo nimeyazungumza. Mimi ni muumini mkubwa sana wa elimu. Naamini kabisa katika nafsi yangu, kupitia elimu mtoto wa mama ntilie anaweza kuwa mhandisi tegemezi katika taifa hili. Mimi katika nafsi yangu naamini mtoto wa maskini kabisa katika taifa hili anaweza kuwa mkuu wa chuo cha maji kupitia elimu. Nataka niwaambie wazazi na walezi na wananchi katika taifa hili, haujakosea na hautopata hasara kuwekeza katika swala zima la elimu. Mimi leo mnaoniita waziri wa maji, familia yangu ni maskini kabisa, ni mtoto wa mama ntilie, lakini nimesoma, nimekuwa mkemia, lakini nimekuwa naibu waziri, leo nimekuja kuwa waziri. Ni kwa sababu pia ya elimu. Na kwa mazingira ya sasa hatuna kisingizio. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa sana katika nyanja mbalimbali, lakini hakujalisahau katika swala zima la elimu. Tumpigie makofi mengi sana sana Mheshimiwa Rais. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya chuo cha maji, miaka hiyo ya nyuma tulifanya ziara katika chuo cha maji, hali ilikuwa mbaya sana, mazingira hayakuridhisha. Lakini moja ya kisingizio na changamoto iliyopo mbele yetu kufanya mageuzi katika chuo cha maji ulikuwa ni swala la ufinyu wa bajeti. Kiongozi ni maamuzi. Tukasema hapana, swala la bajeti haiwezi katuzuia sisi kufanya mageuzi ndani ya chuo cha maji. Nitumie nafasi hii kuipongeza bodi ya chuo cha maji, nitumie nafasi hii kuwapongeza management ya chuo cha maji kwa mageuzi na makubaliano ambayo tumekubali. Lakini kwa dhati ya moyo nipongeze management ya wizara kwa maamuzi tuliyokubaliana. Leo tunaona mafanikio ndani ya chuo chetu cha maji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.